Hapa walipofikia wanahitaji pongezi. Sio kama watu wengine wale unaona wanaelekea kwenye mechi husika, mwisho siku wanakimbia. Kwa hiyo tuwapongeze wapinzani wetu, lakini mwisho siku tumekwenda kukutana wote bora, lakini mimi nimekuwa bora zaidi, na ndio maana mpaka sasa hivi nimeshaingia kwenye nane bora. Kwa hiyo niwapongeze kwanza, nimpongeze golikipa wao kwanza, yuko vizuri katika ile michomo ambayo ameiokoa. Unaona kabisa Songea United kuna vitu fulani fulani, na niwaambie wakionyesha moyo huu huu ambao umetuonyesha leo, maana hii inaitwa ni chachu, na wapa asilimia kubwa misimu ijayo kwenye ligi kuu Tanzania bara watakuja kucheza hata wao pia. Kwa hiyo niwashukuru, wameonyesha mchezo mzuri kweli kweli. Kwa jinsi nilipokuwa nawaangalia mara ya kwanza hawa Songea, nilikuwa najua kabisa hapa kuna 8, kuna 9, lakini nilikuwa nachukulia kama katimu moja kaizeize, lakini kako bora.
Kwamba mliwachukulia poa.
Kwanza niwapongeze kwanza kwa kuja muda mwafaka, hawajakimbia kwa sababu watu sasa hivi wakituona sisi mbio, lakini
Kwa timu hii Aziz Ki kanenepa mpaka kitu gani jamani?
Aziz Ki, unajua unanenepa kulingana na unakula kitu gani na pesa mfukoni imo. Huwezi kunenepa, huwezi kuwa na maisha mazuri kama huna pesa mfukoni. Wenyewe vijana sasa hivi wanaita vifaranga mkononi, mfukoni. Kwa hiyo niwapongeze kwamba kwanza kuna timu jana imecheza, juzi imecheza hapa 2-1, na ukiangalia kitimu ambacho imecheza nacho unaona ni kitimu ambacho kipo Big Man, kwa sababu ni kigugu ile timu ambayo imecheza nao mtoto.
Sasa Utopolo, wewe Songea unasema ngumu. Big Man kwa nini usiseme na wao ngumu?
Kaka, ukigugo Songea United ndio hawa Maji Maji. Maji Maji walikuwa hapo kwenye ligi kuu. Lakini ukikuja kugugo wale nani Big Man wale, ukija kugugo hata kwenye championship hawamo. Labda uende kuangalia kwenye timu za serikali za mitaa huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi kaenda kukutana na timu mbovu. Kwa hiyo hii timu ya Singida United kama wewe angekutana na mtoto wa Mudi hapa leo hapa, mtoto wa Mudi tulikuwa tunamsahau katika kuingia nani bora. Lakini unaona Songea United wamekuwa bora, mwisho wa siku lakini tumewatoa pamoja na ubora wao. Kwa hiyo unakutana na timu bora, lakini unakwenda kukutana naye anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo niwapongeze kuhusu hicho. Huenda kaangalia michuano mingine huko Songea, kama misimu ijao watarudi kwenye ligi kuu, watakuja kwenye ligi kuu, lakini leo nimeviona vitu fulani fulani hivi.
Utopolo, kuna beki mmoja pale ya Songea United wanakuambia ni bora kuliko Mwamnyeto.
Ah, jamaa tuombeni lazima. Mwamnyeto ataendelea kuwa bado Mwamnyeto, amiri jeshi mkuu, waziri wa ulinzi. Kwa hiyo haya Songea naweza nikasema kwa chato walioionyesha, ndio maana kwamba nawapongeza kwa kile walichokionyesha. Tumekutana wote tuko bora, nilichomzidi mimi ni kuwa bora zaidi yake. Unajua katika ubora, unajua kuna ubora zaidi yako. Kwa hiyo una ubora lakini unakutana na bora aliyokuwa bora zaidi yako. Ndio maana nimekwambia timu kama hii kama anakwenda kukutana na wale watoto wa moja, mtoto wa Mudi leo tulikuwa tunamsahau hapa. Kwa hiyo ingekuwa bye bye. Ukiangalia hata mechi ya juzi unaona bila penalti ngoma ilikuwa 1-1 ile, lakini leo nimepiga 2 kavu. Je, tunaelewana sio? Kwa Songea wameonyesha vitu fulani fulani hivi, kama atakuwa na moyo huu huu kwenye ligi kuu, unajua misimu ijayo ya mbele huko watakwenda kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Lakini hao naomba labda wanijibu, hawa ni Songea ambao nawajua mimi ama Majimaji ile walioporomoka?
Unajua ipi Songea?
Mimi naona kama wale Majimaji walioshuka daraja wale, mimi siamini kama ni Songea.
Shia amani leo.
Naona kidogo kama mtu mzima niko natishiwa nyao hivi, lakini amekwenda kukutana na sisi tuko bora zaidi yao. Sijui naelewana sijui. Kwa hiyo inatakiwa timu kama hizi zisiogope nembo ya Yanga, zije tu uwanjani tupambane. Ukipigwa 5 unashukuru Mungu, ukipigwa 2 unashukuru Mungu, lakini sio unaiona nembo ya Yanga daima mbele juu mwiko na wala mbele, mwisho siku unaweza kusumbua wazee. Sijui naelewana sijui.
Mimi wamekimbia.
Nani kakimbia?
Wazee wao wametoka hadharani wamezungumza.
Jamani, ndugu zanguni, Wazee wao, unajua wale wazee wanatetea uovu.
Haujawasikia wazee wao?
Unajua kuna kutetea yale maovu, yale wanachokitetea ni uovu mtupu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona waziri yule ana mambo mengi ya kufanya, mwisho siku anamhangaisha. Kwanza inatakiwa wale walioisha mchezo ndio waje pale walipofanyika mkutano juzi mpaka na tazi kazima ndio itakuwa wale waje. Lakini mwisho siku anamtuma mzee ambao hata kwenye kamati la yumo. Yeye waziri wa michezo na mambo mengi ya kufanya. Sisi kama Yanga tushasema mechi ya tarehe 8 imeshaisha, tugee pointi zetu 3 na goli zetu 5. Lakini kuhusu kumsumbua yule mzee wa watu na kazi nyingi za kiserikali jamani.
Wanasema hivi, mtake mstake mtacheza.
Jamani, si tupo Tanzania hii. Jamani, Yanga si tupo sisi. Labda kidogo wakitaka tuwaelewe kidogo, wajiuzuru bodi ya zima ile, bodi ya ligi zima wajiuzuru ile.
Hizo kelele za chura vimtishi tembo kunywa maji.
Unatuona sisi kama Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko. Sasa tuwezi kwenda daima nyuma mbele mwiko. Daima mbele nyuma mwiko, tuwezi kusema daima nyuma mbele mwiko. Sisi tunasema pointi 3 wanatoa. Na kama wanataka tucheze wajiuzuru bodi zima ile. Kama atajiuzuru bodi wale walioahirisha ule mchezo. Kama wale watajiuzuru, mtoto wa Mudi mlete hata sasa hivi. Lakini kama bodi ya ligi iliahirisha mchezo wako vile vile, hatucheze sisi, hatucheze.
Kwamba nyinyi ugomvi wenu sio na
Sisi hata mtoto wa Mudi kachangia, kwa sababu mtoto wa Mudi naweza nikasema kama ameenda mayanikiza, kwa sababu mtoto wa Mudi kutoka ile tarehe 7 usiku alishasema kesho aleti timu uwanjani, sio nielewana. Kwa bodi ya ligi yaani wamefanya kama kuanikizwa tu, yaani wale tunalaumu, alafu kidogo nawaambia kwamba hao watoto wa Mudi walianza tangia kugoma tangia ile tarehe 7. Kwa hiyo walishaona na timu mbovu, wana majeruhi wengi, wakina Debora wengi walikuwa na mafua kule, mwisho wa siku wanakuja kututishia na mbuzi kwa kwenye BM, mwisho wa siku wanasema tarehe 8 waingize timu. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunasema pointi 3 wanazitoa, na tumewapa siku 12 watupe majibu, pointi 3 zipo au hamna? Kama hamna, tunaenda zetu kasi, wale ndio wanaenda kuamua wale.
Utopolo anakuambia Aziz Ki kiwango chake kimeshuka, amenenepa kama kitu gani?
Lazima waongee hivyo. Sasa kama wanasema Aziz Ki kanenepa, ndio maana nimekuambia katika maisha huwezi kunenepa kama una hela, kwa sababu ukiangalia matuzo aliyopata kwanza, ili uweze kuwini maishani, uweze kunenepa, lazima una my wife nyumbani. Huwezi kunenepa una wife, unakula chakula cha mama ntilie. Kama unavyoona katoa ng'ombe ngapi? Katoa ng'ombe kama 30, fuso 3. Nani anayeweza? Tuliona Ame amefunga ndoa kimya kimya, hakuna mtu, hakuna cha mshenga, hakuna hata shahidi. Kwa hiyo Aziz Ki analelewa jamani, analishwa, anatuzwa, anakula madabdau yale yanayofanya mtu ananenepa. Kwa hiyo tuwaambie kama Aziz Ki kanenepa, waambieni pia watoto wa Mudi. Sikaingia juzi robo finali ya FA hii ya Federation. Waambieni bodi ya ligi.
Tunawataka.
Kwenye ligi kule hatutaki. Tunataka huku kwenye nini kwenye Huko robo finali na Nebola hii.
Nao robo finali.
Nimeliona jana limejuzi limecheza papatu papatu. Sasa kama yuko bora, mwambieni mtoto wa Mudi aje, yani kwenye robo finali wanipange, yani sifanye hata mazoezi. Mtoto wa Mudi yule timu mbovu ile ile ile.
Yanga hii ya leo.
Yanga hii nimekwambia, kwanza Songea United yuko bora kuliko mtoto wa Mudi. Niulize kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye yuko bora unaona anakuja uwanjani kwa muda mwafaka, lakini unaona mtu ambaye ana timu mbovu unaona anakimbia uwanjani. Kwa hiyo sasa hivi ukiniambia kwamba Songea United na mtoto wa Mudi nani yuko bora? Nakwambia Songea United yuko bora kwa sababu amekuja uwanjani haogopi. Sio yule toto leo. Kwanza Songea mwenyewe kwamba alipopigwa hizi mbili, akaambiwa na mtoto wa Mudi umepigwa mbili. Songea anamjibu tu kwamba bora hata mimi nilopeleka timu uwanjani kuliko wao ambao hajapeleka timu uwanjani.
Kwa maneno ya tupa.
Nimesema ya tupa, huo ndio ukweli, hali halisia. Mtoto Mudi alikuwa anaogopa tano. Na kanuni nasema ukidundwa mara 5 mfululizo na mtani, ina maana benchi nzima linajiuzulu. Na ndio maana mtoto Mudi tena timu tarehe 8 aliona kabisa 8 au 5 zinaenda kumkaa kooni, na ndio maana akaona sasa kwa nini goli nani kocha wetu asile Christmas nini Pasaka pamoja na Idi, mwisho wa siku akamweka. Na mimi nawahakikisheni ile mechi ya tarehe 8 mtoto Mudi angetia maguru Benjamin Mkapa, yule Mangungu tusingekuwa naye na kocha wao tusingekuwa naye yule Pablo yule, Yanga tuko vizuri, na ndio maana Songea tumekutana naye yuko bora, lakini kwa kama mimi niko bora zaidi.